Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, Uhondo TV ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Moja kati ya kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo kauli hiyo imekuwa ikiungwa mkono na watu mbalimbali. Kauli hiyo ya kazi iendelee imekuwa ikiwatia moyo watu wengi sana ambao wanapambana ili kuweza kufikia malengo yao. Kutokea makao makuu ya nchi, hapa nazungumzia Dodoma, vijana wameamua kuungana na kufanya uwekezaji mkubwa sana. Lengo ni kuendelea kuisapoti serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee na kazi inaendelea, na vijana wengi wanajitokeza ili kufanya kazi mbalimbali.
Ya vijana. Ukweli ni kwamba haikuwa shughuli ndogo. Zaidi ya vikao 6 tumekaa kwa ajili ya kuamua hichi ambacho tumekiamua. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayazungumza kila siku, kwamba uwekezaji wa vijana kwa kuthubutu ndio kitu ambacho tumeamua kukifanya. Sio swala dogo, yani sio swala dogo ndugu zangu. Tumejaribu kuzungumza zaidi ya mara 6. Tutaweza, tutaweza, lakini mwisho wa siku tumeamua kufanya. Jambo kubwa ambalo tunahitaji kutoka kwenu ni support kubwa. Sisi ni vijana na nyinyi ni vijana wenzetu, tunaomba mtu support ili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo yetu. T3, bado kuna watu wanajiuliza T3 ni nini? T ya kwanza inasimama kwenye tuishi. T ya pili inasimama kwenye tupendane. T ya tatu inasimama kwenye tu. Kwa hiyo tuishi, tupendane tu. Tunaomba tupendane ndugu zetu. No. Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, kubwa ni kwamba nafikiri ualikwaji wenu ni kwa sababu ya kile ambacho tunaamini kiko kwenu. Tunaamini mnaweza mkatufanya sisi tufikie malengo yetu. Mnaweza mkatufanya kama vijana kuweza kupeperusha bendera ya vijana wengine. Tunaomba mtupe support ili kuweza kufikia malengo yetu. T3, T Barber Shop, huduma ni nyingi, mmezisikiliza kutoka kwa mtu wa masoko. Tunaomba support yenu tuweze kufika.
Sana sana uwekezaji mliofanya hapa ni mkubwa sana kwa kweli. Tulikuwa tunateta hapo na ndugu yangu anasema ni wenyewe kweli, ngoja tusikilize speech mpaka mwisho. Kwa kweli hongereni sana. Na slogan yenu hiyo ya T3 kubwa, tupendane tuishi tu, yani hamna haja ya kuvimbiana. Mwenzio akifanya kitu kama hichi lazima kwako iwe ni changamoto kwamba yeye kawezaje, mimi nipo tu na jina kubwa, jina lako nalitumiaje? Watu wote walioko hapa ni maarufu, lakini umaarufu wako unautumiaje? Unautumia kwa kuposti tu Instagram, leo umevaa kapelo hii, kesho umevaa hivi. Tumia umaarufu wako kama alivyofanya Bonda hapa na Kapelenyo. Wamejiorganize kama vijana, wamefanya kitu kikubwa ambacho kesho na kesho kutwa tunaanza kuitana Freemason. Hatujui hela wametoa wapi, wamekopa, wamenyang'anya. Sisi tunachojua ni kwamba wamewekeza. Na kuwekeza jamani sio jambo dogo. Kwanza tu kupata kile cheti cha BRELA yani ni shughuli. Mimi namiliki The Future, kwa hiyo nafahamu ugumu wake. Kwa hiyo tuwapongezeni sana, na kikubwa tulioko hapa sisi ni icon ya Dodoma. Kwa hiyo tupendane, tusiwekeane jealous kutokana labda na interest zetu za kazi, labda ofisi zetu zinafanana, basi tukikutana huko tunawekeana vibesi. Huwezi kujua mwenzio kabeba baraka gani juu yako. Kwa hiyo kazi zetu zisiweke jealous baina yetu, kazi ibaki kuwa kazi, kwa sababu ukiangalia hata mabosi wanapendana, ila sisi huku chini tunavimbiana, haina maana. Kwa hiyo tupendane, tusaidiane, tushikane mkono, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo Bonda leo kafungua hapa, haimaanishi ukija kunyoa hapa kwamba hela yako itakuwa ya thamani sana. Bonda unaweza ukafungua hapa na tumejaa hapa wote leo, lakini usimuone hata mmoja akaja kukusupport. Kwa hiyo cha msingi ni kuto kukata tamaa na uamini kwamba uwekezaji uliofanyika hapa ni Mungu karuhusu nyinyi mfanye hivi. Kwa hiyo Mungu anajua watu watatoka wapi, hata mtatuita hapa tutakula, tutakunywa, tutagalagala na tutatoka hapa tunaweza tukaenda huko nje tukawaua hivyo hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kutokata tamaa na kutembelea yale maono yako ambayo sasa nimeamua. Ile nguvu yako isipotee. Ukiona mtu haja kusapoti, labda hata hajaposti, mambo ni mengi duniani. Wewe usikate tamaa, tumia nguvu zako, tumia akili yako. Kile ambacho Mungu amefanya wewe ukianzishe, ndio Mungu ataleta wateja. Huwezi, hii kitu ulichokiweka hapa haujakiweka bure. Ni hela umeweka hapa. Kwa hiyo Mungu anajua watu watawatoa wapi. Kwa hiyo hata waliokuja hapa wasipokuja siku nyingine usinune sasa.
Kwamba washikaji walikuja wakala keki afu hawajarudi. Huu ni mwanzo tu, na nafikiri wote walioko hapa ni ndugu zako, wana roho safi. Wakienda huko basi wakaongee mazuri ambayo watachukua hapa. Kwa kweli mmenishtukiza, kwa hiyo sikuwa nimejiandaa. Niwashukuruni sana na niwaombe wote wana Dodoma mlioko hapa, tusapotiane jamani. Kuna kesho na kesho kutwa, ukianguka mimi nitakushika mkono. Usione aibu kunisupport, usione aibu kunishare.
Kwa majina naitwa MC Kapelenyo, jina maarufu, lakini wengi sasa hivi wananifahamu kama Mgogo Mtata. Sisi kama vijana tukiongozwa na CEO Bonda Mashine, ameona aje na hichi kitu, idea ya Barber Shop and Sauna, kwa maana kwamba vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Pia tukifuatilia hata kauli ya mheshimiwa mkuu wa nchi anasema kazi iendelee. Kwa hiyo vijana tumeamua kujipanga, vijana tumeamua kuonyesha namna ambavyo tunaweza tukaiaminisha jamii kwamba tukiwezeshwa tunaweza. Sisi kama vijana tumeamua kupambana kuanzisha T3 Barber Shop and Sauna, kwa maana kwamba si ya kwetu sisi, tutakuwa tunanyoa sisi wenyewe tu ambao tumeianzisha. Ni ya watu wote kutoka nje ya Dodoma, kutoka sehemu tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma hii muhimu ambayo itawafanya wakaendelea kufurahia maisha ya Dodoma. Binafsi niombe sapoti kwa vijana wenzangu wote, kwa watu wazima walionizidi umri, kwa watoto, kwa sababu Barber Shop yetu inahudumia pia mpaka watoto. Barber Shop yetu ina manicure and pedicure, Barber Shop yetu ina hair cutting and waving na vitu vingine vingi tu ambavyo vinapatikana hapa. Niwashukuru sana Manyunyu TV, Uhondo TV, bila kuwasahau CFM tisini na, I mean CFM 103.3, Dodoma FM 98.4, AFM 92.2 wameweza kufika. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo ukitoa tofauti zetu ambazo tunakutana nazo kwenye changamoto za kazi, ukitoka nje kwenye masuala kama haya tunasapotiana. Kwa hiyo mimi kama afisa masoko niwakaribishe sana watu wote jijini Dodoma na sehemu tofauti tofauti na viunga vyake, waje T3 Barber Shop wajionee huduma nzuri ambazo zinapatikana hapa. Na niseme tu kwamba T3 Barber Shop ni barber shop ya vijana ambao wameamua kuthubutu kuhakikisha kwamba tunajikwamua na hali ya umaskini, tunajiajiri na mambo mengine yanayoweza kuendelea.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini aliyesimamia mchakato mzima wa sauti na kila kitu ni Omari Asani aka Futa nambari 12 mgongoni.